Ndugu mtazamaji unayetufuatilia kwa njia ya mtandao, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naitwa Mwalimu Grace na leo basi tuna ibada nzuri kabisa inayoitwa Nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni ibada ya kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ibada hii basi inafanyika hapa Tegeta, kanisa la Ukombozi Ministry for All Nation, chini ya kiongozi mkuu wa kanisa hili la Dar es Salaam, Pastor Tetemeko. Na kama unavyoweza kuendelea kutufuatilia kwa njia ya mtandao YouTube au kwa njia nyingine yoyote, kama unavyoenda kuendelea sasa hivi ibada ikiwa inaendelea, ni ibada nzuri sana ambayo itakufungua. Inawezekana uko mahali hapo umekata tamaa kabisa, umevunjika moyo, umekuwa ukiota ndoto mbaya, umekuwa ukichumbiwa, ukiachwa, matatizo yasiyokwisha, mikosi na balaa, una nguvu za giza ambazo zinakusumbua kukukosesha raha. Kwa nini basi usisogee ukapokea hii nguvu ya Roho Mtakatifu ili uweze kuyashinda hayo yote? Hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Maandiko yanasema kabisa katika Mithali 16 mstari wa kwanza, andalio la moyo ni wewe, lakini jawabu la ulimi basi linapatikana mahali hapa. Njoo basi ili tuweze kupokea na kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu ili basi na sisi tukawe msaada kwa watu wengine. Karibu sana na asante kwa kuendelea kufuatilia huduma hii ya Ukombozi Ministry for All Nation. Endelea kutufuatilia ili uweze kujua habari nyingine zaidi na shuhuda nyingine nzuri na moto moto. Kwa wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao YouTube, Facebook au mitandao mingine yoyote ya kijamii, kwa nini basi usijiunganishe na huduma hii? Jiunganishe na huduma hii kama unavyoweza kumsikia Pastor Tetemeko akiwa anaendelea na huduma hii. Karibu sana na mkaribishe ndugu jamaa na marafiki. Asante.
Tukuabudu Bwana Mungu wetu, tukuabudu Bwana Mungu wetu, tukuabudu. Tukuabudu Bwana Mungu wetu, tukuabudu Bwana Mungu wetu, tukuabudu.
Mtakatifu, mwaminifu, unaweza Mungu wangu. Umejivika nguvu, mamlaka na heshima, maana wewe Bwana ndiwe nguzo ya maisha yangu. Yeah. Utukufu wote ni wako. Utukufu wote ni wako Bwana.
Mungu wetu, tukuabudu Bwana Mungu wetu, tukuabudu.
Malaika juu mbinguni walisifu jina lako.
Umuhimu wa kuwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, kuna umuhimu mkubwa sana kuwa na huyu Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Mkristo, mtu baada ya kuokoka, kitu cha kwanza kuanza kukitamani kuwa nacho ni Roho Mtakatifu. Unapookoka tu kitu cha kwanza ambacho unapaswa uwe nacho shauku na unapaswa ukione ni cha muhimu sana kwenye maisha yako ni kuwa na Roho Mtakatifu. Watu wengi ambao wanaitwa wameokoka wamesahau kwamba kitu ambacho ni cha kwanza ambacho unapaswa kukiona ni cha muhimu kwenye maisha yako sio fedha, sio mambo hayo unayoyaona, bali ni Roho Mtakatifu. Wakristo wa zamani, wakati za mitume, Waliona kitu cha muhimu kwenye maisha yao ni Roho Mtakatifu. Walipojiona kwamba hawana Roho Mtakatifu, hawakuwa na kitu chochote cha kufanya. Walitulia kwanza mpaka pale walipompata Roho Mtakatifu, ndio walipoanza kujishughulisha na mambo mengine. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na Roho Mtakatifu. Kama ambavyo unaona umuhimu wa kuwa na fedha kwenye maisha yako, unaona fedha inakusaidia, fedha inaweza ikakusaidia mambo fulani, ndivyo kulivyo na muhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu. Tena kuwa na Roho Mtakatifu ni zaidi. Kuna umuhimu mkubwa wa kuwa na Roho Mtakatifu kuliko hata fedha. Ni afadhali ukose fedha wiki moja, lakini usimkose Roho Mtakatifu wiki moja. Ni afadhali ukose fedha siku moja kuliko kumkosa Roho Mtakatifu siku moja. Shika hiyo pointi. Ni afadhali ukose fedha siku moja kuliko kumkosa Roho Mtakatifu siku moja. Ni afadhali ukose fedha wiki moja kuliko kumkosa Roho Mtakatifu wiki moja. Roho Mtakatifu huyu ni mtu aliyekuja kwa umbo lisiloonekana. Yesu alikuja kwa umbo linaloonekana, umbo la kibinadamu. Lakini Roho Mtakatifu ni mtu aliyekuja kwa umbo lisiloonekana kwa macho ya damu na nyama. Yupo anafanya kazi. Huyu Roho Mtakatifu hana umbo, ila ni mtu. Kwa nini nasema ni mtu? Yeye wakati mwingine ana utashi, ana maamuzi, yeye anahuzunika, anapokwazwa, anapovurugwa, anahuzunika. Kama wewe unavyohuzunika, kama wewe unavyoweza kukasirika, ndivyo ilivyo hata Roho Mtakatifu. Lakini ni wa muhimu sana kuwa naye. Wakristo wengi wameshindwa kumjua kwamba ni wa muhimu kwa sababu kwanza hawataki kujifunza yeye yukoje. Roho Mtakatifu ni wa muhimu kuwa naye, lakini lazima umjue yeye ni nani na ana kazi gani kwako. Anapokaa na wewe anaweza kafanya nini? Anapotembea na wewe anaweza kakusaidia kipi? Angalia Yohana, kimbia Yohana pale uone hapo Yesu kitu ambacho anawaahidi wanafunzi. Angalia hapo Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 16 mpaka 18. Unaona hapa Yesu anachosema. Anasema nitamuomba Baba. Na hapo mstari wa ngapi hapo? Nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Unaona anachoongea hapa? Hapa nilikuwa nafikiria Yesu angeongea hela kwamba nimuombe Baba awape hela, lakini alisema nitamuomba nani? Baba awape Roho Mtakatifu. Msaidizi maana yake Roho Mtakatifu. Akae nanyi siku zote ndani yenu. Anapoongelea milele maana yake siku zote. Pesa kweli inatusaidia, lakini pesa bila Roho Mtakatifu, biashara bila Roho Mtakatifu kwako wewe uliokoka bado unakuwa umepungua sana. Ndio maana Yesu aliona umuhimu wa kuomba kwa Baba kwamba awape Roho Mtakatifu, atupe Roho Mtakatifu, awape msaidizi mwingine, kwa sababu yeye alijua atakapoondoka maisha ya bila yeye Roho Mtakatifu isingewezekana. Ndivyo ilivyo hata leo hii. Wakristo ambao hawana Roho Mtakatifu wanapambana, wanahangaika. Wanahangaika. Kuna watu wanafika mahali wanaona wokovu kama vile mateso, wanaona wokovu kama vile ni adhabu, wanaona wokovu kama vile ni kama vile kupelekwa mahakamani. Ndugu yangu, wokovu kumjumlisha Roho Mtakatifu ni raha, ni raha. Mtu aliye na Roho Mtakatifu ana raha. Anakusaidia sana mambo mengi. Wakati unasubiria upate pesa, wakati unasubiria upate gari, upate nyumba, upate mambo mazuri unayoyaomba, ukiwa na Roho Mtakatifu utafika salama kwenye ahadi hiyo. Utafika salama ukiwa kwenye ukilisubiri hilo gari. Lakini wengi wanashindwa kujua umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Wokovu wako, kuokoka kwako hakutakuwa na faida kama hutakuona umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwa mtu yoyote anayeitwa Mkristo. Baada ya kuokoka, kitu cha kwanza, tamani kuwa na Roho Mtakatifu. Tamani kuishi na Roho Mtakatifu ndani yako. Tuna Wakristo wengi sana Hawana Roho Mtakatifu. Ndio maana maisha ya wokovu, wokovu unawashinda. Maisha ya kuishi hapa duniani wanashindwa. Dunia ya leo bila Roho Mtakatifu huwezi kuona uzuri wa wokovu. Roho Mtakatifu ni kama vile hapewi nafasi, ni kama vile amesahaulika. Roho Mtakatifu hatajwi sana, hatajwi sana, hapewi nafasi sana, ni kama amesahaulika. Kipindi tulicho nacho kuliandaa kanisa ni kipindi cha Roho Mtakatifu. Mtu aliye na Roho Mtakatifu makata subiani. Ndio maana mpaka leo makanisa yale ya zamani zamani yale uwezo kumwambia eti Mkristo uwe na mapepo. Mapepo. Yaani ukilipuka mapepo wanakwambia wewe umetenda dhambi. Wanakutenga ushirika kabisa. Wewe umetenda dhambi, ulipukeje mapepo na wakati ndani yuko Roho Mtakatifu? Ndivyo walivyokuwa wamefundishwa na ndivyo walivyokuwa naamini. Hata mapepo nadhani kipindi hicho yalikuwa hayana nafasi, maana ilikuwa ni Wakristo wanatembea kwa moto, wako tayari kuishi maisha ya aina yote bila stress, bila kuchanganyikiwa, bila kukosa amani, kwa sababu walijua wana Roho Mtakatifu. Yesu aliondoka kwa sababu yeye alikuwa hawezi kuwa nao muda wote. Kama yuko wapi, yuko wapi kule, huko anaweza asiwepo, lakini Roho Mtakatifu hivi sasa anapohubiri hapa, Baba Nabii kule Mwanza yuko naye, Pastor Ushindi yuko kule naye, kule Songea yupo, kule Iringa yupo, kule Dodoma leo yupo. Kwa nini usimtamani leo mpokee Roho Mtakatifu? Amen. Sikiliza, Roho Mtakatifu. Wengi leo hii wanaona umuhimu wa kukaa karibu na watumishi wa Mungu. Ndugu yangu, nataka nikwambie, hata mimi huwezi ukawa na mimi masaa yote, hata simu yangu huwezi kuipata masaa yote. Lakini Roho Mtakatifu ukiwa naye popote, hata ikitokea shida, anaisolve yeye hiyo shida. Haleluya. Anaisolve yeye hiyo shida hiyo. Leo wengi wamewekeza mioyo yao kwa watu. Watu wameshindwa kujua kwa nini Yesu anasema nitamwomba Baba awape Roho Mtakatifu. Kwa nini Yesu anang'ang'ana anasema acha mimi niondoke, nisiendelee kumzuilia huyu msaidizi atakayekuja kuwasaidia. Yesu alijua kwamba mtu kama mtu kuna wakati mwingine huwezi kumpata, hawezi kuwepo mahali popote wakati wowote. Ndio maana baada ya kuokoka acha kuwa tegemezi. Roho Mtakatifu amemwagwa kwa kila mtu. Amen. Mimi niko hapa kama kiongozi wako. Kiongozi wako unapaswa niheshimu, nitii, lakini kuna mambo mengine naweza nisiyatatue. Lakini yupo Roho Mtakatifu anapambana kwenye kona. Ukimwi ni pepo. Kisukari ni pepo. Kisukari ni pepo. Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako, kwanza yeye ni moto. Yeye ni moto. Akiingia ndani yako anaanza kushughulika na kila chochote kilichokaa ndani. Kwa sababu hawezi kaa Roho Mtakatifu ndani yako na mapepo yakakaa ndani. Hawaelewani. Hawawezi kukaa pamoja. Kwanza mapepo yenyewe ni mapepo machafu yanaitwa. Yeye anaitwa Roho Mtakatifu. Sasa hawezi kaa na mapepo. Hawezi kaa na mapepo. Ndugu yangu, hata kama leo umekuja ni mgonjwa. Kuna baba mmoja alileta kwa hapo wakati naongoza maombi haya ya Roho Mtakatifu, aliinuka kwenye godoro. Nakumbuka kipindi hicho. Aliinuka kwenye godoro. Kwa nini? Roho Mtakatifu anapohitajika mahali, yeye huja. Haingii kama jambazi. Sasa hivi yuko pembeni kwako anakusubiria tu umpe nafasi, umuhitaji tu. Mwambie Roho Mtakatifu, maisha ya duniani siwezi. Ongea naye, ongea naye, ana masikio anasikia. Ongea naye, mwambie yote, mwambie yote, mwambie yote. Mwambie Roho Mtakatifu. Mwambie jinsi unavyomhitaji sasa, mwambie jinsi unavyomhitaji. Mwambie jinsi unavyomhitaji. Ora. Ora. Rika santa. Ora. Fungua kinywa. Pokea Roho
Mtazamaji unayenifuatilia kwa njia ya mtandao, kama nilivyokuahidi ya kwamba nitarejea tena, ni kwamba ibada moto moto ya ujazo wa nguvu wa Roho Mtakatifu iliyoongozwa na Pastor Tetemeko imeleta mambo ya ajabu mahali hapa. Kama unavyoweza kushuhudia, watu wamekuwa wakifunguliwa, wengine wamepokea nguvu hiyo katika namna tofauti tofauti. Na mbele yako hapa nipo na dada ambaye amepokea nguvu hiyo ya ujazo wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Atatuelezea machache kuhusiana na yale yaliyotokea siku ya leo. Karibu sana. Dada, unaitwa nani na unatokea wapi?
Jina naitwa Naomi Ali, natokea Kimara.
Labda nini kimetokea? Watazamaji wanapenda kusikia kutoka kwako katika ibada hii ya ujazo wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kitu gani kimetokea pale ambapo mwana wa nabii mchungaji Tetemeko alipoamuru ile nguvu ya Roho Mtakatifu? Nini kilitokea?
Kwa kweli naweza kusema ni neema pekee ambayo, yani kitu ambacho kilichoingia ndani yangu ambacho sijawahi kukiona katika maisha yangu. Niliona hali tofauti, nikahisi kama vile mwili umekufa ganzi, yani nikahisi kitu kimeingia ndani yangu. Nikawa natetemeka, mikono na miguu ikawa imekufa ganzi. Halafu hapo hapo nilikuwa nasumbuliwa mgongo, kiuno na tumbo. Hapo hapo baada ya kuja kuzinduka sasa kurudi katika hali yangu, nikawa nasikia yale maumivu yote yakawa yameisha.
Mtazamaji, ni mambo ya ajabu hapa yametokea mahali hapa. Dada huyu kama alivyoweza kuelezea, hebu muangalie kwanza wakati akitokea, wakati nguvu ya Roho Mtakatifu ilivyokuwa ikiingia ndani yake, hayo matendo aliyokuwa akiyafanya ni ajabu na kweli. Na ametuelezea kwamba alikuwa na magonjwa mbalimbali amefunguliwa. Kwa nini na wewe usije mahali hapa siku ya Jumapili tena ili uweze kupokea nguvu hiyo? Labda kwa kutuaga tu, dada huyu atatuelezea anakuambia nini wewe unayemtizama hapa sasa hivi. Dada, labda kitu gani unapenda kuambia watu ambao hawajajua nini maana ya nguvu ya Roho Mtakatifu? Unawaambiaje?
Kwanza napenda kuwakaribisha kwenye madhabahu hii ya kanisa la Ukombozi, na waje kwa moyo mmoja, waamini kwamba Yesu anaweza, na ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, chochote kile Roho Mtakatifu anaweza kukutimizia katika maisha yako. Hata kama unaumwa, una magonjwa yoyote, ukimwamini Roho Mtakatifu na ukijazwa Roho Mtakatifu atakusaidia.
Umesema kwamba ulikuwa unaumwa mgongo na kiuno, lakini baada ya nguvu hiyo kuingia, unasema kuna vitu vimebadilika katika mwili wako. Waambie wanaokutizama sasa hivi unajisikiaje?
Kiukweli nilikuwa nikilala nasikia mgongo unavuta, hata nikikaa kama dakika 3 tu hivi nasikia mgongo unavuta, au nikisema kama nilivyosimama hapa hivi kama nusu saa hivi, yani nilikuwa nasikia mgongo unavuta, tumbo linauma na kiuno, ila kuanzia muda nimesimama hapa sisikii maumivu yoyote yale kabisa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ni hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu baada ya kuingia ndani yako ndio mambo hayo yametendeka?
Ndio, naamini kwamba ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
Ni nguvu ya Roho Mtakatifu?
Ndio, naamini nguvu ya Roho Mtakatifu.
Ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
Ndio, naamini ni nguvu ya Roho Mtakatifu imeniponya.
Sina mambo mengi ya kuongea zaidi. Dada amekuelezea namna gani nguvu hiyo imembadilisha maisha yake. Dada, kuna jambo la mwisho ambalo ungependa kumwambia ndugu anayekutazama kuhusiana na mahali hapa, nguvu ya madhabahu hii tangia umefika?
Napenda kuambia kwamba nguvu ya madhabahu Ukombozi hii ni hatari sana. Ukiamini, yani ukiamini nguvu hii ya madhabahu Ukombozi na ukijiunganisha, kila kitu kinawezekana.
Anasema ukiamini nguvu ya madhabahu hii kila kitu kinawezekana. Ndugu unayenitazama sasa hivi, naomba ujiunganishe na hii neema inayotembea katika madhabahu hii, na ujitahidi pia ufike katika madhabahu hii ili basi Mungu aweze kuonekana katika maisha yako na Roho Mtakatifu aingie ndani yako na kujaa ndani yako ili magonjwa basi yasambaratike. Kama ulivyoweza kushuhudia katika ibada hii ya ujazo wa nguvu ya Roho Mtakatifu ya tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2017, tumeona watu wakifunguliwa, tumeona watu wakijazwa nguvu hiyo na kutokea mambo ya ajabu mahali hapa. Unasubiri nini sasa kufika mahali hapa katika ibada zetu zinazoendelea katika kanisa hili la Ukombozi Ministry for All Nation chini ya kiongozi Pastor Tetemeko? Karibu ili uweze kufunguliwa na kutatuliwa matatizo yako. Sio tu ibada ya Jumapili, tuna ibada nyingine mbalimbali zinazokuwepo katikati ya wiki kama siku ya Jumatatu, siku ya Alhamisi pamoja na ibada nyinginezo. Fika mahali hapa ili basi upate kufunguliwa na kupata baraka nyingi ambazo zinatokea katika madhabahu hii ya Ukombozi. Wewe uliopo mbele yangu hapo sasa hivi unayenitazama katika skrini yako, chini hapo, chini ya luninga yako, chini hapo ya skrini yako kuna maelekezo kabisa namna gani unaweza kufika mahali hapa. Kuna namba za simu pia unaweza ukatupigia na tukakuhudumia katika huduma mbalimbali kama Ushauri na maombezi. Karibu sana. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Grace, ninakukaribisha sana ufike mahali hapa ili basi tuweze kumaliza mwaka huu kwa ushindi na kubarikiwa katika madhabahu hii yenye nguvu, madhabahu yenye neema, madhabahu ya ukombozi. Asante sana na karibu tena.